Huyo MP akuje atupee uhondo kamili. Nini? Peleke huko.
Wacha mimi niende kwa wale wengine pande hii.
Geuka tuende kazi.
Hapana.
Kuja tuende kazi madam.
Tutagongwa na mawe na
Naitwa Gunjiri na nafanya kazi katika kaunti ya Narok, na nilifika hapa saa 1 asubuhi nikapata barabara imefungwa, na kama ilivyo ada ya kawaida, ukikuta raia wamefunga barabara unatii. So tukaegeza kando na tukakaa tagia hadi huo wakati tukakaa, tukajaribu kuuliza nini kilichotokea, vijana wako hapa kwa furugu, lakini finally askari wamekuja na wamefungua barabara. Saa hizi ni saa 5 kamili, na kwa hivyo hiyo ni muda mwingi sana tumepoteza pahali pale. Kitu nachotaka kuwarai wazazi ni kwamba kulikuwa na vijana wadogo umri wa miaka 5 hadi miaka 9 hivi ama 11, 14 hivi, ambao walikuwa wanazurura hapa barabara na vijiti na miti kama wale wengine wakubwa. Hivyo ningetaka kuuliza wazazi, watu waangalie watoto. Vijana wakubwa na umri mkubwa na vitambulisho wakitokea ni sawa, lakini wale watoto wadogo wazazi wachukue jukumu. Unaambia ule mtoto akae nyumbani, aache wale wakubwa wafanye vitu zile wanavyotaka kufanya, ni haki yao kuandamana. Lakini wale watoto wadogo tusiwaigize kwa haya maneno, manake usalama wao uko mikononi mwa wazazi. Yeah.
Umeweza kujua maandamano ilikuwa ya nini?
Fununu zao ni kwamba sijui buzi aliibiwa, sijui buzi alifanyiwa nini, sijui mara sijui polisi hawakutii kwa kutika kutokelezea kwa mambo yao wakati wanawahitaji, lakini wanakuja wakati kuna fugufugu kama hizi. So wale vijana wakawa na ile ghadhabu na diposa nafikiri wakafunga barabara. Lakini tunashukuru Mungu polisi wamekuja kwa wakati unaofaa na tumefunguliwa, ingawa tumepoteza muda mrefu pale.
Shauri yako kwa vijana?
Ushauri wangu kwa vijana ni kuwa msiharibu mali ya watu. Hata mnapofanya maandamano yenu, tafadhali kuna mbinu badala ya kusuluhisha kila jambo. Perhaps maybe wangeenda wangezungumza na utawala ambao uko hapa, kuanzia ule utawala wa mtaa na kadhalika, maybe mambo yao ingesuluhishwa, lakini si kila jambo litasuluhishwa kwa maandamano.
Kweli. Labda pengine ungesemaje kuhusu maafisa wa polisi wa usalama?
Maafisa wa polisi nimeona wametumia, naweza sema kwa leo wametumia mbinu tofauti kidhiri na vile tunavyojua, manake hapa hawajafanya furugu. Wamekuja wamezungumza na wao na vijana polepole tu barabara imefunguliwa, alafu kila mtu ameenda zake.
Asante.
Yeah, karibuni sana.
Shukran.
Doris Muthoni. Masaa ya saa 7:30 ndivyo tulisikia nduru. Huyo ni jirani yangu. Kuamuka, kuna mahali kwingine kulikuwa kumeibiwa kondoo. Kufika tukienda kufuata kondoo, tukakuta kuna boma ingine imeibiwa, kuna jirani yangu ameuliwa. Sasa tulikuwa tumefuata kondoo zenye zimeibiwa. Sasa tukakuta mwingine naye ameuli. Naye wakati tulikuta huko tukajua sasa ni kubaya sana. Juu hapa anaitwa Jogu, lakini hapa tunamuita Mkenya. Anafanya kazi Nakuru.
Mkenya.
Haya, sasa hapa kwetu kuna shida kubwa sana.
Donda.
Hapa tulalangi, hii ni wiki ya tatu. Hakuna siku moja hata moja tushailala. Kila siku ni nduru, kila siku ni nduru, na hakuna askari wa hapa wanatusaidia.
Daily. Hata siwezi piga cup tatu.
Hivyo ndivyo hapa tunasumbuka, tunasumbuka sana tena. Huyu ndiye mzee wetu wa kijiji.
Kwa majina yangu naitwa Lucy Wanjiru na mimi ni mkaaji wa Davison, na huyo kijana ameuliwa ni jirani kwetu, na bona na sasa wakati tulitoka nyumba kulikuwa saa 7, tukaitwa kwa mama mwingine kunaibiwa mbuzi.
Bora niko na nyinyi.
Wakati tulitoka kusikia kufuata hawa waisi wa mbuzi, tukapita hapa kwa tukatoka manyumba zetu tukaenda kwa barabara. Tukienda kwa barabara ndio tumeambiwa ati Jogu ameuliwa. Kwenda huko kuangalia Jogu, Jogu tulimkuta na mkuki wa babu wa hapa kwa mbili.
Babu mbili.
Juu walibomoa kisimo, wakaona wamerusha mchare haikumfikia, tena wakaingia wakampiga hii ya nini ya hapa ya roho. Sasa kijana akaaguka. Sasa wakati niliingia mimi kuangalia kijana nikaona ameaga. Kutoka nikaanza kupiga nduru, watu wakakunja. Lakini tulikaa masaa 2 tangu askari wakuje. Sisi hatuna security. Sisi wamama hivyo mmeniona nimejifuga.
Kuna
Ninajifugaga kila siku kila siku hivyo.
kutoka na anafanya biashara, amesimamisha biashara yake.
Juu kila siku tunaibiwa mabusi. Hatuwezi lala na brageti. Juu kilala na brageti waisi watakuja na utasikia.
Utalala kabisa na wezi watakuja
Sasa tunatakaga ulale bila nini?
blanketi.
Bila brageti ni juu usikie. Mimi hata nimesumbuka sana akili.
Juu baridi inakuwa na kupiga na amuka.
Kila siku kila siku wakati yote tunauliza mtatusaidiaje?
Sasa sisi tunaulizaje? Itatusaidiaje?
Hii serikali itatusaidiaje?
Tusaidika aje? Daily.
Kama sisi sio Wakenya, si basi tuhamishwe.
Mnataka nini ifanyike kwa serikali?
Sisi tunataka hii stock theft tuletewe wote na hao wote waskari wale wako hapo waondolewe, tuletewe wengine, lakini msituletee Wakale kama ama Kikuyu, mtuletee kabila ingine wale hawajuani na watu.
Tunataka stock theft post huko laini, wengine wapya. Another
Juzi tumesumbuka sana. Hata ukituangalia wa mama kutoka saa 7, mama kama
Mpaka sasa hatujakula,
hadi saizi
mimi
hatujakunywa,
wajalala.
sijakunywa, hatujalala.
hatujarudi nyumbani.
Watoto walikuwa enda shule, wajaenda.
Watoto hawakuenda shule. Hawakuenda shule.
Wajaenda.
Mnataka, sisi tunataka usaidizi. Usaidizi ile ile. Ule tu alituitika hii duru. Ni MCA wetu Kamam.
Ndiye alituitika, ndiye alituitika.
Mimi nafurahia juu ya hivyo tu.
Alituitika tu, hata msichana akaanguka, tukakuja tukampeleka hosi.
Mimi najua huyo kamamu huyo ni MCA wetu.
Huyo ndio tu, huyo tu ndiye ametusaidia.
Mimi namfurahia juu yake. Huyo ametusaidia.
Brother.
Haya, mkoaji wa Kenya, mi naitwa Paul Kamau, GNZ 011. Tunasema one time Kihingo sisi. Sisi tunasema ni one time Kihingo. Kihingo huku ukiwa Njoro, sasa hii Nakuru. Ukiwa Njoro unakuja Kihingo. Sasa hapa tuko Kihingo, side za kuenda Narok, si ndio? Tumefunga hii njia juu. Walituria Mkenya. Jamaa mwingine alikuwa koda, hakuwa hata na mguu mzuri, ni kiwete man. Waliua kiwete juu ya mbuzi yake. Walienda kuiba wakakuta hakuna kitu. Si heri hata wangempiga makofi mbili wamuache. No Mkenya no peace. Na waturudishie mwili hapa. Sisi tunataka mwili. Polisi wetu hapa hatuna polisi. Kadhambi imarika. Kadhambi ulienda kulala huko. Unatupea 200 tunaumia. Tuliambiliwa kazi mtaani ijai kuja. Ndikio kuna wizi. Serikali tunaomba watupee kazi mtaani. Lakini tunasema kama watatupea kazi miaka hizo zenye zinaenda tunaweza wafikiria vizuri. Na kwa sasa tunasema ni one term, one term. Na sisi tumeamua vijana, sikizeni, sikizeni. Sisi vijana tumeamua. Unaona huku Njoro, Njoro hii yetu tumesema Kathambi anaenda home, gavana anaenda home, prezo anaenda home, senator anaenda home, prezo anaenda home.
Hakuna security, hakuna security.
Tukirudi tunapewa Joy MP, mzee mwingine hapa naishi MCA, ndiye tunapewa MP.
Pangi kazi.
Gavana tunapewa Mwangi wa Moro.
Hakuna kazi wanatufanyia.
Sasa huku MCA tu ndiye amekuja na tunarudishia MCA shukurani. MCA amejaribu. Kwa watu wote ni MCA amesimama na sisi.
Iko.
MCA tu ndiye alikuwa hapa na ndiye ametuongelesha na ndiye ametusaidia.
Si uongo.
MCA ndiye amefika wapi? Tunasema kwa MCA ni two term. Kwa watu wengine ni one term.
One time.
One term wote. Na vile tunaweza ambia serikali, watu tunaweza ambia serikali hii yote Kipchumba Murkomen.
Jamo.
Wacha kushinda kule kusema ati tunaomba Kipchumba Murkomen tuletee security. Saidi ya Mau hatuna security. Kwanza Kihingo hatunaga security.
Hakuna security.
Polisi wako wetu wanashinda kwa bar, wanashinda huko juu wakikunywa chang'aa.
Wanajua barabara na barabara.
Pale Kangoto wanakaa hapo kuitisha 50 50.
Kwa matatu.
Tunataka tuondolewe polisi wa traffic. Na nikiwa unaona accident zinafanyika, juu gari zinabeba excess, polisi wanapewa hongo, gari inaenda inafanya excess. Tunaomba Kipchumba Murkomen tuondolewe polisi barabara, tuwekee traffic, tuwekee watu ili corruption iishe Kenya. Juu accident zinafanyika juu ya hizo.
Tunanyonywa.
Polisi wanajua kushika mtu wa bangi, but mkora hawezi kumshika. Hawezi shika mkora, but mtu wa bangi wanamkimbisha. Mtu wa kazi hawawezi.
Unajikwa ile.
Juzi pale Kihingo wamekuja kushika watu, wanakuja kuruza wawili, wanakuja kuruza mbili kushika watu wa bangi.
Ati wewe ni wabangi wewe. Umekujua na mtu mmoja, mtu watatu unashikwa.
Na huku wameshindwa kushika wezi wenye wanaua watu hapa. Unaona? Na si ati hawajui, serikali wanajua.
Wanaona wanaua, wanawajua.
But unaona sasa kama hivyo, unaona hiyo msako.
Lakini wewe unashikwa. Wewe wabangi wewe anadungwa kuzo tatu.
Unaona hiyo msako wenye wanafanyaga? Si wanakuwa na msako ya mabunduki zikiibiwa. Tunataka wafanye msako ya hiyo kifenye nani Mkenya ameuawa na waturudishie mwili hapa.
Ilifanyika. Kenya ameuawa.
Wameuawa, wamebeba mwili. Wamebeba mwili bila sisi kuwa. Walibeba mwili, mbona wanaficha evidence? Hii barabara tunafungua wakirudisha hiyo mwili hapa. Na tunasema ni one time sisi wote. One time, one time one time sisi wote. Mimi ni GNZ Kihingo. Mimi ni GNZ Kihingo.
Je, kwa majina naitwa Fariz Wainaina. Sisi leo tumekuja hapa kwa sababu kumeuliwa mmoja wetu hapa hivi Stoo Mbili, na ni kitu imekuwa ikihappen. Tunaweza hesabu watu wengi sana. Tunauliza aje sasa huku juu economically Kihingo ward tuko chini sana, hakuna vitu za kulima, vitu kama hizo. Riu mundu ndarigaga tukiria twake ona tuguku twake, uria uragirwo ni undu wa tuguku twaku ndungiigana ni gwaku. Tukarigwo atiriri, kaĩ ithuĩ tutarĩ na right ya guikara kundu kuriku? Tukarigwo atiriri, mundu niki ukuiga?
Ũrĩkoragĩrwo kĩndũ gĩaku, ũrĩkomaga na indo. Thaa ici aciari aitũ marakoma na kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twauma anake nginya twauma mũndũ ndũngĩhota nginya wauma gũthiĩ gwetha, ndũngĩhota nginya ona kũgũrĩra mamu wanyu kagũkũ, tondũ kagũkũ kau wamũgũrĩra rĩ, kagũkũ kau wamũgũrĩra gekũmũtiga na kĩ. Ndio tunasema hivi, security ni docket ya MP. Saa hii hakuna hata MP mwenye amefika wapi? Amefika hapa. Na hata akikuja atakuja aseme ni incitement. Atakuja aseme ni incitement. Wamejua tunakaa nini mbili huku, tribes mbili wapi? So wanakuja wana incite politically. Niguo moke kauge atiriri ni twa incite ni undu wa andu ariku wa andu angi. Koguo tukirorwo Njoro tutirarorwo ta andu, turarorwo ta kura. Na nĩ tũrauga thaa ici tuheo gĩtĩo na tuheo dignity itũ ta ya life, tondu tutigwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ati aciari aitũ, ati mũciari waku ndangĩkoma nĩ ũndũ wa kagũkũ gake kana ahingĩrage ng'ombe yake kĩrĩa tũrahoya onokorwo nĩ Kipchumba Murkomen, icio nyamũ icio arathi na gũkũ acokete gũcemania na andũ, agathiĩ agetha andũ center, akahũra mbica boardroom, nĩ oke kũndũ ta gũkũ, koke kũndũ ta gũkũ, na ũguo magĩra ũguo mwĩrĩ ũguo magĩra mwĩrĩ na ihenya ũguo moke o gũkũ meke gĩke atĩ, na tũrauga atĩrĩrĩ, enough is enough, enough is enough. Okorwo nĩguo kũrathiĩ rĩ, okorwo tũtigũgĩikara gũkũ rĩ, matwĩre harĩa maratwenda tũgĩũke matũrage ithuothe. Na ũguo nĩguo tũrauga, na tũrauga one term, na tũrarikana twĩna kura na tũthiĩ tuoe kura, tũthiĩ tuoe kura, mkumbuka tuchukue kura. Tũrauga enough is enough, enough is enough.
Mnatusaidia na nini? Mnatusaidia na nini? Mungefika mapema.
Niko mchafu, niamka saa 8 usiku. Wala afisa ananiita aje?
Wangefika mapema. Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi wanafika?
Juu ya ng'ombe ya
Mwenye ameuawa
Saa hii ni saa ngapi wanafika?
ni brother yake.
Ndugu yako ndiye ameuawa ama ni
Wanakuja kutupigia nini?
Huyo ni babangu.
babako?
Mimi niamka saa 8. Naishi mahali inaitwa Kihingo from kwa shosho like 5 km. Nilikanyanga mguu. Niliamka kwa kitanda hivi. Juu niko mchafu, yule afisa ananiita ati mimi ni mwenda wazimu, ati
Juu angepigiwa simu.
Kuna watu saa hii wanaleta lori nzima ya polisi.
waulize mtu kama mimi. Mimi ni mwenda wazimu jamani, ning'are ndio mimi ni nani?
Murkomen, kwani kazi yako ni gani?
Mimi ni mwenda wazimu jamani. Mimi ni mwenda wazimu watu wangu kabisa.
Tuambie nini ilifanyika usiku?
Nini ilifanyika usiku?
Ilienda hivi. Ilikuwa muda wa saa 8 na mimi alinipigiwa simu ilikuwa ni mwendo wa saa 8 na 36.
Saa 7 na 15.
Mimi nikashindwa ni alarm ama ni vipi. Nikaassume ya kwanza. Kustukia nikaona shosh, my lovely shosh anapiga. Brother yangu kutoka naye anapiga. Finally nikachukua si akaniambia my brother ati anko mwenye tuliachiwa na mama miaka 20 iliyoenda ati ameuawa. Kwa nini ana ubaya na mtu? Yeah? Nikamuuliza iko aje? Ati enda nyumbani Davison ufike uone nini kinachoendelea. Mimi nikapigiwa tu watu wa pikipiki wa kwa mteja. Mimi bibi nikanyanga mguu, niliamka kitanda hivi, si ati nilikuwa nimelala hivi mchafu. Ni ile hali yetu ya huko kwetu nyumbani, hakuna barabara, hakuna nini.
Watu walikuwa wanataka kuiba ng'ombe.
Haya.
Hakuna barabara.
So wakati nilifika home, nienda nikapata anko yangu amelala hivi, amelalia mshale. Wezi walikuja nyumbani, akawasikia, akaambia mam, mam, piga nduru ndio wezi wa ng'ombe. Wakasikia yeye ndiye amesikia, ndiye anakataza wasi. So by the process kwetu ni kwa matope. Wakagonga nyumba teke, wakamulika na tochi, wakampiga mshale ya roho. Sasa alikufa juu ya nini? Si mwizi, si mwizi.
We are fighting for justice. Our right.
Yeye ni manamba, ana ubaya na mtu.
After hiyo mambo yote wanakuja na lori nyingine saa
Eh? Alafu yule askari kabisa, jua ni GSU, hebu niachiliwe. Ati mimi ni chokora.
Murkomen, kwani kazi yako ni gani?
Kazi yako ni gani?
Ni interior, wewe ni
Na Mungu amlaani.
Insecurity.
interior.
Kama mama yake kaburini, alaaniwa hadi akiwa kaburini.
Serikali hakuna kazi, haifanyi kazi.
Wizi wa mifugo,
Ananiita chokora na uchafu, na ningetaka apigwe picha yule afisa mwenye ako na ile helmet ya
Tunataka hapa security.
wizi wa mifugo Njoro imezidi.
black. Uko juu sana, hakuna security.
Walikuwa wanataka kuchungulia ng'ombe.
Askari wanakuja kukunywa pombe hapa. Ndio wameweka.
Yeah.
Kazi yao ni kwa wauza
Anakunywa anaenda analala,
Wanalala.
bangi, kwa watu wenye wanatembea na watoto wa shule, hiyo makesi ya defy wanaweza, lakini kusikia ni mwizi ama nini, hiyo hawezi.
ukipiga nduru hawezi respond, na bangi wanaweza, lakini mwizi.
Lakini yule afisa ameniitia chokora kwa nini? Juu nime na Mungu amlaani hadi mama yake ama bibi yake ama kama wako kabisa.
Anakuja na lori mzima, lakini tukisema
Piga laini hapo.